Polygamy is deeply rooted in African traditions, but does it still belong in modern Kenya? Now, some argue it's a cultural right, a symbol of wealth and family legacy. But others say it's outdated, unfair to women, and even harmful. So tonight, we hit the streets to ask, is polygamy an African heritage worth preserving, or is it time to move on? Let's go head to head.
Kwa maoni yangu nasema ni la, kuwa na wanawake wengi isaidii. Kutokana na mimi juu kama unampenda mmoja unapenda kubaki na huyo. Wengi huleta visanga mingi mingi katika ndoa.
Kama mwanaume anaweza provide akiwa na mabibi zote, I guess iko sawa.
Mara nyingi inasaidia kujenga juu pia sometimes unapata ukiwa na mke mmoja, labda kuna mambo haziwezi enda sawa, unataka kujipanga nao vizuri. At least kama labda uko town, mwingine ako huko ushago anafanya mambo ingine.
Kuoa wanawake wengi ni kujichagulia, ni kitu naamua, si makosa, ni kitu naamua tu kuwa na wanawake wengi.
Hiyo ni haki ya kila mmoja as long as ako na uwezo wa kufanya hivyo.
I guess ni kitu imekuwa kutoka zamani. Unaweza pata kuna huyu mzee mwenye ako na mabibi wengi, so I guess ni kitu ilianzia kutoka kitambo na inaendelea, it's a generation thing.
Ni utamaduni yetu Kiafrika, hatuwezi kubali.
Lazima ugharimike kama mwanaume ukiwa na wanawake wengi juu kila mwanamke ana mahitaji yake tofauti, wote wafanani.
Mahitaji yao ni mingi. Unaona ukikuwa na bibi moja kiacha dhao na ukuwe wengi ukawa unaacha kidhao kila pahali, si unaona hiyo ni matumizi ni mingi kuliko kuwa na moja. So I guess kitu poa ni kuwa tuna bibi moja, but kama uko na wengi pia ni sawa, but mmoja anaweza kuwa sawa juu mnaweza enda mbali na hiyo pesa mingi kuliko kuwa na mabibi wengi, pesa zinaishia kwao na huwezi songa kuliko kuwa na huyo mmoja.
Mjukuu wangu kama ana uwezo wake wa kufanya hivyo ni muhimu. Kama ana uwezo asioe tu juu anataka kuwa na wawili ama zaidi, lakini kama ako na hiyo uwezo wa kufanya hivyo. Na upande wa wanawake ni ngumu kuwa na zaidi ya mume mmoja.
Mi kwangu napenda kupendwa kivyangu. Mi mwanaume wangu awe wangu.
Kwangu mimi ni moja, kwa maoni yangu ni moja. Kuwa tuna mwanamke moja mwenye hakupei gharama mingi. Juu ukiwa na wengi kila mtu anataka kitu kutoka kwako. Juu mwanaume ni moja, unaona?